Course mimi sikubaliani na yale ambayo anayasema.
Ndio.
Sikubaliani na hayo anayosema kwa sababu
Naam.
yeye Angetile kama veteran journalist na mtu ambaye amewahi kuwa katika mamlaka ya mpira Tanzania na kuliwahi kuwa na tukio kama hili, labda ni mazingira tu ndio hayajakuwa yamefanana, lakini kulikuwa na issue ya mtu kuto kwenda uwanjani kwenye mechi kati ya nadhani ilikuwa ni Azam na Mtibwa.
Yeah. Yeah.
Kuna mtu wakati huo kanuni inasema mtu ashushwe daraja. Nilitamani sana umuulize kwamba wao kama viongozi wakati huo walifanyaje, walisimamia haki, walisimamia kanuni.
Yeah.
Lakini nadhani huo ni mjadala wa siku nyingine.
Yeah. Zaka za kazi aliwahi kuizungumzia hiyo.
Kwangu mimi yes, inawezekana baadhi ya watu labda hawakumbuki, lakini sisi ambao tulikuwepo wakati huo tunajua nini kilitokea.
Yeah. Yeah. Kidogo. Yeah. Yeah.
Of course mimi bado narudi pale pale kwamba Mkai, kama kuna kitu tunaweza kuwalaumu TFF ni kwamba TFF wametumia vibaya kanuni.
Yeah. Naam. Yeah.
Lakini narudia vile vile tu kwamba mjadala wa matumizi mabaya ya kanuni ama mjadala wa udhaifu wa kanuni huu sio muda wake.
Yeah.
Kuna muda ambao tungeweza kujadili ubovu wa kanuni kwamba jamani, TFF the way mlivyoidesign hii kanuni inayowapa nyinyi nguvu ya kuahirisha mchezo kulingana na nyinyi mnavyoona inafaa.
Yeah, okay. Yeah.
Hamuoni kama labda mnaweza mkazionea klabu ama wakati mwingine klabu ikatumia huo upenyo vibaya kama ilivyotokea kwa Simba. Lakini huwezi kusema kwamba wameahirisha mchezo bila kanuni.
Yeah.
That's one. Pili, katika hali ya kawaida TFF hawadaiwi explanation na mtu yoyote yule.
Yeah. Yeah.
Yaani ile kusema kwamba eti mtuambie kwa nini mliahirisha mchezo, TFF simply wanaweza kukwambia kwamba katika hali ya kawaida mashabiki wa Simba wangeweza kuingia mchezoni wakiwa provoked.
Yeah.
Tulikuwa sisi hatutaki kuingia riski ya kuona vurugu zinatokea kwenye mchezo kwa sababu ya kile ambacho Simba walikuwa wamewahabarisha mashabiki wao. Kwa hiyo ni jambo ambalo linahitaji common sense ya kawaida tu, na mtu yoyote ambaye anaegemea kwenye hii excuse kwamba eti TFF watoe ufafanuzi, unajua huu mpira unaendeshwa kwa kanuni.
Yeah. Yeah.
Sawa. Wakati TFF wanatumia ile kanuni ya 34, BODI ya ligi wanatumia ile kanuni ya 34, nadhani ni kanuni ya 34, mtu ambaye yuko karibu na kanuni anaweza kuangalia.
BODI ya ligi. Yes, yeah. Yeah. Yeah, yeah.
Walifanya hivyo kwa sababu hiyo kanuni ipo na inawapa wao nguvu kwamba wao wanavyoona inafaa wanaweza kuahirisha mchezo.
Yeah.
Sasa katika hali ya kawaida hakuna kanuni ambayo inasema kwamba eti BODI ya ligi kama waliahirisha mchezo alafu hawakutoa ufafanuzi kwa nini waliahirisha mchezo, wewe usije uwanjani.
Ndio.
Sawa. Wao TFF watastick kwenye kanuni kwamba bana, sikiliza, tunajua kwamba kigezo cha kwa nini uwanja mazoezi hayakufanyika kingetumika na nyinyi kama excuse, kwa sababu adhabu yake ile ni ndogo ambayo nyinyi mnaweza kuimudu. Kwa hiyo mlifeel encouraged kufanya kile mlichokifanya kwa sababu mnajua adhabu haitowafanya jambo lolote kubwa.
Ndio.
Sawa.
Ndio.
Ni sawa na hizi adhabu za masuala ya kishirikina kwa mfano. Tumia mlango huu, watu wanaruka ukuta.
Yeah.
Watu wanajua kwa sababu akifanya hivyo kanuni inaelekeza adhabu ni ndogo sana, kwamba wewe utapigwa labda faini ya 500,000 ama let's say faini hata milioni 10 ambayo unaweza kuafford.
Yeah.
Sawa. Lakini kama kanuni ingekuwa inasema kwamba bwana wewe usipopita getini huo mchezo wewe kwako unakuwa voided, unakuwa forfeited kwako, point anapewa mpinzani, watu wasingepita.
Watu wasingefanya.
Sawa.
Ni kweli.
It's the same thing tunavyosema hata kwenye issue za ubaguzi wa rangi Europe kwamba wale mashabiki kwa mfano ultras wale wa Italia kule Lazio wapi, they feel encouraged kufanya vile wanavyofanya kwa sababu wanajua kwamba hapa sisi klabu yetu itatozwa tu labda euro 40,000.
Yeah. Yeah.
What is euro 40,000 kwa taasisi kama PSG au Lazio? The same thing, what is 500,000, what is milioni 5 kwa timu ya ligi kuu ambayo ina fedha za udhamini?
Yeah.
Kwa hiyo kama hiyo siku mwalimu Tobo wa Tobo kasema kwamba bwana nyinyi ili mshinde hii mechi msipite mlango mkuu, piteni nyuma huko. Na watu wanajua kwamba riski ya kufanya hivyo ni 500,000 tu au milioni 2 au milioni 3 au milioni 5, watafanya.
Yeah.
So hiki kigezo cha kusema kwamba kwa nini kosa hili halijaadhibiwa kikanuni, wanajua, lakini mamlaka wao wana stick kwenye kanuni.
Yeah.
Sawa. Kwa hiyo hao wanaoidai mamlaka taarifa kwamba bwana you owe us an explanation, waseme kwamba ni kanuni gani inayosema kwamba usipopewa taarifa usicheze mechi.
Yeah.
Kwa hiyo hata mimi naungana na kile ulichokisema Mkai kwamba natamani sana kwamba kweli hiyo siku Yanga wasije uwanjani, tuone kama TFF watachukua hatua ama watachukua hatua, kwa sababu nimemsikia pia Angetile akizungumzia kauli za kichochezi kuelekea mchezo wa fainali ya marudiano.
Yeah. Yeah. Ndio. Yeah. Yeah.
It's true, unaweza ukazitazama hizo kauli kama za kichochezi, lakini mimi nataka nimuulize kwamba is it the first time yeye amesikia kauli kama hiyo? Hajawahi kusikia kauli, kwa mfano watu wakati wanazungumzia hii issue wanahusisha mpaka issue za uchaguzi kwamba huu ni muda wa uchaguzi. Kwa mfano yuko msemaji wa zamani ambaye alidiriki hata kuchonganisha kauli aliyoisema ndugu Wallace Karia kwamba hii ni kama bongo movie tu.
Yeah.
Akaikuza ile kauli, akaeneza propaganda, lakini at the end of the day we are here where we are. Kwa hiyo yes, kwangu mimi ni unajua kuna kauli wewe unaweza ukaiongea, mimi nikaamua kuiona ni ya kichochezi, na mara nyingi tu hizo kauli zipo zinazungumzwa.
Haji Manara, si ndio unamzungumzia? Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa ni wewe tu kuchagua kwamba bwana, mimi sina uhuru wa kuchagua, nimeamua kuchagua kauli hii kuwa ya kichochezi. Lakini kama yeye Angetile ameitazama kauli ya msemaji wa Simba na mzee Dalali kuwa ya kichochezi, can you imagine mashabiki wa Simba ile taarifa ya kwamba timu yao imezuiwa kufanya mazoezi na mabouncer ambao wanadaiwa kuwa ni wapinzani wao, wao mashabiki wa Simba wangeichukuliaje?
Yeah. Mzee Dalali.
Kwa hiyo kama Angetile anaamini kwamba amani ingeweza kupotea kwa sababu ya mdomo wa Ahmed Ally na mdomo wa mzee Dalali, then hata TFF walifeel kwamba amani ingeweza kupotea kwa sababu mashabiki wa Simba walishakuwa provoked, wangeingia uwanjani na visasi.
Yeah. Mzee, yeah.